Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Aje mpenzi mtazamaji wa BinaTV, niko hapa na huyu dada ametutafuta kulingana na ile story ambayo ilikuwa ina trend, yule kaka ambaye mchepuko alimposti akajitambulisha kwamba yeye ni mke wake na yupo da kama siku mbili akimtafuta huyo mume wake ambaye alipostiwa na mchepuko na hajampata. Tukasema kama BinaTV tumsikilize na tusikie ilikuwaje mpaka yeye yupo da. Dada, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri kwa hmm?
Sasa mbona unalia? Mbona unalia?
Inauma sana. Mimi nilikuwa kijijini, mwanaume alinitelekeza na mimba. Sasa hivi ona mpaka nimejifungua mtoto.
Au mtoto ni wa kwako na yeye?
Mpaka
Mtoto na umri gani?
mtoto ana mwaka mmoja na miezi 3.
Pole. Baadaye ukaja kuona tu picha zikipostiwa mtandaoni.
Sasa yani mimi nilikuwa nimetoka shamba. Nimekaa hivi, akaja jirani ndo nyumbani, ana simu kubwa tu yeye peke yake. Akaja akaniambia, mama Goku, mbona huyu kavile mme wako? Kaka, nilichanganyikiwa hata chakula kikushuka. Huwezi amini kuja kupata nauli ya kuja huku da. Niliuza mahindi, maharage, yani ndo nilikuwa nimepata debe mbili za mahindi na maharage. Nikauza nikafanya nauli, ndani nimebaki sina chochote, sio maharage, sio mahindi. Kaka, yani
Kwa majina, kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, unaitwa nani?
mimi naitwa Goku Shaba, mtoto mwanamke wa watoto wanne. Ndio aliniacha na mimba, akasema anaenda da kutafuta, atarudi. Ila tangia ameondoka hajawahi kunipigia simu mpaka nimejifungua mjui mtoto. Kila nikimpigia mara namba haipatikani, mara simu haipokelewi.
Kumbe yuko busy na kwa hiyo jirani ndo alikuletea ile picha na majirani nao.
Alivyoniletea ile picha nikakuta yupo na mwanamke kamrekodi, eti usinirekodi, sijui mimi mume wa mtu, sijui na mke. Mimi hiyo iliniuma sana. Nilipofika huku nilipoangalia kuna sehemu ilikuwa sijui mnawaoji. Nilipofika huku nikamtafuta sana, nisikuweza kumpata. Ndo nikaomba watu wawatafute nyie. Niliwaonesha ile video, niliwaomba. Ndo hivi nikawatafuta, mweze kunisaidia kama huyo mwanaume mnaweza kumpata. Aje akaisaidie na familia yake. Mimi nyumbani sina chochote. Maharage yote nimeuza. Mahindi yote nimeuza kufanya nauli. Nina watoto wanne.
Lakini watu watajiuliza kwamba mlioana sherehe kabisa, ni harusi ile ya harusi kabisa, ni kwamba wewe amekuwa kindoa, ni mwanamke wake wa ndoa
Ndio tulifunga ndoa ya mkeka. Si unazijua zile ndoa za kijijini? Ndio ndio tulifunga ndoa za mkeka, za ile za kimila.
zile za kimila. Kwa mna kwenye ndoa mna miaka mingapi?
Kwa ndoa tuna miaka 8.
Miaka 8 mpaka sasa hivi. Aise, pole pole sana. Lakini umejaribu kumpigia labda?
Nimempigia sana toka juzi nina siku 2 nimefika huku da. Toka juzi nina siku 2 nimefika huku. Kila nikimpigia simu inaita pokei. Kila nikimpigia simu inaita hapokei. Hata sasa hivi naweza nikijaribu naweza nikampigie, hawezi kupokea.
Mpigie tuone kama apokee hapo, nimpigie kwenye simu yangu kwa sababu mimi namba yake nani nilifanya naye interview siku tatu zilizopita. Tuko hapa ambapo jamaa ametuelekeza kwamba ndipo anapoishi. Kwa nimemleta huyu dada ili aje aonane na mume wake. Kwa tumeambiwa hapa ndo anapoishi. Odi odi. Odi.
Nani?
BinaTV hapa kaka. BinaTV hapa. Eh bana.
Vipi?
Safi kwa kumbe kumelala.
Sasa mbona ngoja basi, ngoja basi.
Nikuletea mgeni wako. Msipigane sasa, msipigane.
Ngoja basi, amekuleta nyumbani, ngoja basi.
Msipigane.
Yaani nolia nogomoka twantu tabara wakizini.
Sawa,
Yaani wakizini chitambi.
Msipigane. Kwamba anakita
emka hapa. Em.
jamaa, msipigane sasa. Hem, tusogee hapa tuzungumze vizuri.
Mambo nilikwambia haya mambo sio na wewe.
Hem, njoo ndugu yangu. Hem tuzungumze. Ehe, mgeni wako umemuona kwanza?
Nimemuona ndio
Umemiss.
mimi si mke wangu.
Umenimisi. Yaani hunipigii simu afu wewe umenimisi mke wako. Mchepuko mke wako umenimisi. Umenipigia simu lini? Nakupigia simu upatikani, umenimisi. Mpaka na mtoto umjue afu umenimisi. Mtoto wako umjue umenimisi.
Kwambia haya mambo. Nilikwambia huyu mwanamke sio.
Lakini alikuwa anateseka mjini, ana siku mbili anadai.
Huyu ana ndugu hapa mjini anatesekaje? Sawa, hebu niambie ambacho wewe una.
Lakini mume wake pia huko hapa.
Sawa, tutaongea haya mambo si ya familia, tutakaa tutaongea.
Mtayamaliza kama familia.
Tutaongea.
Mtaongea. Lakini umefurahi kumuona mmeo?
Tutaongea.
Umefurahi kumuona.
Sawa, nimefurahi.
Umemiss.
Ndio naachaje kumisi wakati mume wangu, lakini anavyofanya mimi hamna.
Na umepambana, hongera mpaka umempata. Hongera.
Asante, asante na wewe kwa kunisaidia.
Hongera.
Asingekuwa wewe nisingempata. Sasa simu zangu alikuwa apokee lini?
Angepokea, siwe ni mke wake. Angepokea tu.
Ningeishi kwa hiyo ningeishi vibarazani kwa watu.
Lakini sasa hivi umefurahi kumuona.
Angepokea lini?
Kwa utakuwa tayari kuishi naye.
Chonka bana baitu abayo mkyaro abalete mjini nibwe ndaishi naye.
Kwa kumbe kijijini tena urudi.
Sirudi, siwezi sababu kuna watoto inabidi watoe kijijini na walete huku ndo wasomee huku, hakuna vya kuishi na mchepuko tena, labda akaishi sijui, ila hakuna kurudi kijijini, inabidi watoto watumie naura walete kijijini ndo wasomee huku.
Wewe. Kaka unasikia mke anavyodai.
Sitoki, sibanduki nyumbani.
Wewe si umealeta haya mambo, sasa mimi nafanyaje mimi?
Nyumbani nikaishi na nani? Nikale nini? Kila kitu nimeuza, siwezi kukubali.
Ukubali upumbavu tena.
Yani nishakuona siwezi kukubali.
Kaka ndo hivyo, mke amekuja kaka.
Nimemuona amekuja.
Kwa hiyo inabidi uchukue majukumu yako sasa.
Hamna ama mimi majuu.
Lakini na wewe naye ulikuwa unamnyanyasa mdada watu. Wewe hiyo miaka yote miwili hujaendaga kijijini kwa.
Hayo mambo ya familia ndugu yangu, ndio maana nikasema mambo ya familia mengine.
Au ulikuwa umekamatika mjini, mchepuko amekukamata sana.
Hamna.
Alishampoteza huyo mchepuko, akumbuke hata familia. Wameshawaroga. Unajua wadada wa mjini wanaroga. Ameshamroga, ameshampa midawa, amesahau familia. Ndio maana anasema hamuna nini, ameshamroga.
Hamna.
Umemwona mtoto wako.
Hicho ndo cha muhimu. Yaani muda wote mngesema kuhusu mtoto sawa.
Sio kuhusu mke.
Kuhusu mtoto kwanza. Mimi
Mtoto umemuona. Alafu mbona mtoto mweupe?
Kama sio yeye.
naomba tutaongea. Tutaongea. Tutazungumza basi, tutajua tunafanya.
Yeye pia ataishi. Sasa mimi mume wako namuishi, umesikia?
Mimi hata sijamchukia, ili mradi tuishi wote.
Wewe
Ingia angalia chumba cha kwanza hapo. Nakuja chumba cha kwanza.
muonyeshe chumba.
Hapo.
Yes, ambaye mmekuwa mkitufuatilia, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Hii familia ni kama imeungana. Hapana, bora imekuwa hivyo kwa kweli. Mimi nakwambia hili ilikuwa tatizo. Hili jambo lingefika hata serikalini jambo.
Unakosea hapo, umekosea. Kiwanaume kabisa tulitakiwa kwanza tukae chini tujue tunafanyaje.
Lakini bora amefika nyumbani apate usalama wake na mtoto kwanza. Mimi kwanza nikushukuru kwa kunikubalia kumleta.
Sawa, ila kwa mbinde sawa.
Lakini nikushukuru kwa hilo, kwa kuheshimu pia.
Sawa. Sawa sawa.
Asante sana. Nadhani sina vitu vingi vya kuzungumza. Mungu awabariki na endelea kutusupport sisi kama BinaTv.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.